Bwana mpenzi mtazamaji, hii ni Mtitu Media, rangi ya kijani, msitu wa burudani. Kama kawaida nilivyoambia mara ya kwanza, tupo maeneo ya Kiwalani, tunapiga story na washikaji na watu mbalimbali wako maeneo haya. Tupo na dada hapa, mnamuona mbele yenu. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Arafa.
Ah, dada Arafa. Bwana dada Arafa, mpo katika eneo linaitwa Yombo hili, si ndio hivyo?
Mm.
Ah, inasemekana kwamba maeneo ya Yombo wa dada wa huku bwana ni mcharuko sana. Yaani kama unatafuta mwanamke usije Yombo kabisa, utapata matatizo. Ni kweli?
Hapana, sio wote, baadhi tu.
Wewe unahisi kwa nini wanasema kwamba wadada wa Yombo wana mambo ya ajabu ajabu? Kwa nini?
Sidhani kwa kusema labda kwa ajabu ajabu, labda si kwa wanavyoona watu wa Yombo wacharuka hivi na hivi.
Kwa hiyo wewe unataka kusema kwamba watu wa Yombo, wadada wa Yombo bwana sio mcharuko, wanasingiziwa?
Mi naona kote tu, sio sema Yombo peke yake, hamna, sehemu zote tu, hamna tofauti.
Ah, okay. Umewahi kwenda kwenye vigodoro?
Hapana.
Ila nasikia mtaa huu bwana ni maarufu sana kwa vigodoro.
Sio kweli, sio kweli.
Sasa kwa nini wanasema kwamba ni maarufu kwa vigodoro alafu unakataa na wanasema kwamba huku bwana watu hawawezi kulala kabisa kama zimepita siku mbili hakuna kigodoro?
Labda kwa kuwa tu ndo niseme hilo jina tunavyovuma Yombo Yombo, kama wanavyosema muda mwingine si buza hivi na hivi, ndio kama hivyo.
Kuna kitu kimoja hapa tunaona wadada wengi sana wa Yombo wanapenda sana kuvaa vijola. Nini siri ya vijola?
Kijola ni vazi tu, sio kwamba kijola ni vazi, eti sio kwamba eti wamelaziwa wadada Yombo kuvaa vijola, hamna. Ni vazi tu. Kwa ina maana hata anavaa kijola ni mcharuko.
Hapana, kwa sababu vijola bwana ni vazi fulani hivi amazing, na wanasema bwana ukivaa kijola kina namna zake za kuvaa, kuna staili yake ya kuvaa kijola, kama ni vazi fulani hivi special la maeneo ya Yombo.
Ah, hapana. Sio kweli.
Sasa wewe kama wewe, kwa nini unapenda kuvaa kijola?
Mimi navaa tu ni kama vazi. Kama vazi ndo maana navaa.
Lakini kuna nguo nyingi sana za kuvaa za kufanya huko.
Kweli lakini sasa ndio hiyo, kuna muda mwingine mtu mwenzako umechoka tu, unachukua tu kilitungika basi ushamaliza.
Sasa leo tulikuwa tunaomba uwasaidie bwana watazamaji, kama unaweza ukatusaidia kutofautisha kati ya majina haya mawili, kuna kijola na kuna dela. Nini tofauti kati ya kijola na dela?
Kijola ni ambacho wanasema hakina mtandio, ila chenye mtandio ndo inaitwa dela. Yaani dela lina mtandio, kijola hakina mtandio. Ndio navyojua mimi, no?
Wewe hapo umevaa jola au umevaa kidela?
Mimi nimevaa kijola.
Kijola, sio dela. Kwa hiyo hapo ukifunga mtandio ndio inakuwa dela.
Eh, inaitwa dela.
Ah. Sasa dada Arafa, una wewe katika kuna kitu kinaitwa burudani. Katika burudani kuna vitu tofauti tofauti, kuna mambo ya michezo hususan labda mambo ya mpira, kuna mambo ya muziki, kuna mambo ya tamthilia. Wewe unapendelea sana kitu gani?
Mimi vyote napendelea.
Kikubwa hasa kati ya hivyo vitu unapendelea nini? Wewe ni mpenzi wa nini hasa?
Sana music ndo.
Ah, unapendelea muziki. Kuna huu muziki unaitwa muziki wa singeli. Wewe unaupenda?
Niseme huwa tunaangalia, ila kusema si niseme naupenda eh.
Unapenda muziki wa singeli?
Eh.
Inaonekana chimbuko la muziki wa singeli ni Temeke, hasa maeneo ya huku bwana Yombo. Na nilitegemea nikikuuliza utaniambia unapenda singeli. Msanii gani wa singeli unampenda?
Kusema kwa msanii nampenda nani?
Yeye mmoja tu.
Mmoja tu. Balaa.
Mtajie nyimbo moja ya Balaa ambayo hapa tukisema sasa hivi tukupigie utacheza mpaka ugalegale.
Zote nazipenda. Ila kwa ambayo naifahamu yani niseme kwa ila hizo nyingine zote sizifahamu.
Yaani tajie moja.
Maana mimi wasanii niseme tu wanaangalaga wote wasanii.
E bana, mtazamaji wa Mtitu Media, bado tunaendelea kupiga stori na dada yetu hapa.
Wewe.
Yeye anasema anampenda sana Balaa MC. Balaa MC, unapenda nyimbo gani ya Balaa?
Zote wanazipenda. Ila kwa ambayo naifahamu ndo anasemaga yo nini nakuja.
Unapenda Nakuja? Kwa sababu ya maudhui yake au sio? Hivi kwa nini mara nyingi sana inatokea mnakuwa mnatumiwa nauli afu hamwendi?
Hiyo la sielewi.
Eh?
Sijui tena huko.
Okay. Bwana mtazamaji wa Mtitu Media, tulikuwa tunapiga story na dada yetu. Tunaendelea kupiga story, bado tupo maeneo ya Kiwalani Yombo.
Yombo Matangini.
Kunaitwa Yombo, Yombo wapi?
Matangini.
Yombo Matangini. Dada yetu ametuambia panaitwa Yombo Matangini. Usiendelee, usitoke katika kioo chako. Sisi tunaendelea kuzunguka maeneo haya, tunaendelea kupiga stori na watu tofauti tofauti. Endelea kutufuatilia. Hii ni Mtitu Media, rangi ya kijani, msitu wa burudani.